Anasema swali lake, anasema ni kwamba je, ikiwa kama anasoma mwanafunzi anasoma eneo ambalo hakuna msikiti wala hakuna chumba cha kuswalia, labda hostel, na vipindi vinaisha saa 10 jioni, vipi ataswali mwanafunzi huyu? Anaswali, anaishi katika mazingira magumu, hakuna msikiti, hakuna mahala pa kusalia, na wanasoma mpaka saa 10 jioni. Adhuhuri pia.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kama hiyo anarudi yuko Tanzania, nchi yetu mambo hii haipo. Nchi yetu alhamdulillah tunayo uhuru wa mtu kuabudu, mtu hawezi kuzuia. Kama yuko Tanzania huyu, shafika muda sala, aombe ruhusa, hakuna mtu anaweza kumzuia. Na kama anaishi nje wa nchi Tanzania, kwa watu wengine hawana uhuru kuabudu, unasema naam, utasali sala kwa wakati wake, kwa ushahidi. Sala haina sharti misikiti. Kama msikiti haipo, maana usisali, sharia haisemi hivi. Mtume anasema waju'alat al-ardu masjidan wa tahura, Mungu anajalia misikiti yote ardhi, yani ardhi anajalia mimi misikiti kila sehemu, umati wangu tahiri, iko nzuri, ana uchafu, watu wanasalia. Na mchango ya ardhi ni tahara kwetu, kama maji hamna. Sasa ardhi yote ni misikiti, umeelewa vizuri?
Ndio
Lakini huyu asubuhi mpaka saa 10 anasoma tu. Mimi swali hii na wasasi naye, kwani haendi toilet, haendi breakfast, haendi kula lunch?
mazingira anasema pale pa kusalia hamna.
Ah, anaenda sio?
Wengine anaenda
Sasa kwenda breakfast na lunch, chakula ya mwili, chakula ya roho iko wapi?
kwa hiyo ajibane hivyo hivyo asali, hata juu ya godoro asali.
Ajibane sehemu yote, achukue masala yake, asali sehemu yote, hata sehemu ya kulala yeye achukua, hata nje aweke msala asali. Sala lazima. Naam,
Sawa, ziada niongeze hapo kwa wale ambao wanabana kiasi kwamba swala zinafungamana pamoja, la asri na adhuhuri zikakutana, na yeye ni mtu hapa hapa,
sijaelewa bado.
yani adhuhuri ya kusali. Mfano kama huyu mwanafunzi shule yao labda ndio mwalimu ndio wagumu kiasi hicho, adhuhuri ya kusali mpaka la asiri zimekutana mbili,
Sawa, kama hali hii ambayo dharura, atasali kwanza asr, dhuhuri, alafu atasali asr.
inaruhusiwa.
Inasali sala kama inafuatana. Mtume sallam alikuwa anaakhirisha dhuhur na asri, na inafika sehemu wakati wa asri na dhuhur hajasali, alikuwa anaanza dhuhuri thumma asr. Ni taratibu sala. Mtume alikuwa habadilishi, yani hasali asr baadaye dhuhur, hakuna. Anasali dhuhuri kisha asr. Naam.
Kwa hiyo swala ya nyuma inatangulia au swala hii au iliyopo kwanza
Nyuma inatangulia alafu, lakini wakati dhuhuri imeingia na wewe hauwezi kutoka, dharuri kabata, lazima aweke nia dhuhuri nimeakhirisha kwa asr, lakini bila kupunguza.
bila kupunguza.
Naam.
Nia yake ikoje?
Unaweka nia, Mungu sala imeingia sasa hivi mimi siwezi kutoka, niko mtihani, kutoka hairuhusiwi, basi sala hii naakhirisha kwa ajili al-asr kwa dharura hii mara moja. Maana Mtume Hadith Ibn Abbas anasema Mtume amejumisha dhuhur na asr, maghrib na isha bila safari, alikuwa hayuko safarini wala sio mgonjwa wala kwa ajili mvua. Muulize Ibn Abbas katika Bukhari hadith, anasema li alla yuhrija ummatahu, ile Mtume sallallahu alayhi wasallam ummati wake ambe faraja. Dokta anaingia kuokoa nafsi ya mtu afanye
Swala imeingia, ndio
operation masaa 10, lazima aingie saa 6, maana dhuhur hapa inapita mpaka al-asr, aweke nia dhuhur ataakhirisha na asri bila kupunguza, maana yeye sio msafiri, sheria imekubali.
sharti lazima aweke nia.
Naam.
Je, wakati sasa swala ndio imeingia, ndio anaamua kuisali, nia pale ananuiaje pale?
Naam, aweka nia Mungu, Mungu sala dhuhuri kwa moyo, Mungu sala dhuhuri hii naweka nia na anaakhirisha kwa nasali pamoja na asr. Bas kwa ndani moyo yake.
Kwa zile nia zetu za mtaani zile zile, swali dhuhuri qadai, Allahu akbar, hamna hiyo.
La la, hakuna haja thibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam.